Hujaolewa au kwenda kwa bwana, uwe unajiuliza, mimi naweza kujisaidia? Na je, naweza kusaidia ndugu zangu?
Ndio.
Manake tunapoenda kwa hawa wanaume, ukitarajia atakusaidia wewe na ukoo wako wote, ni uongo. Sio kweli. Mwanaume tu kukusaidia wewe ambaye ni mke wake hawezi. Ataenda kumsaidia mamako? Ah, sio kweli. Yaani sio kweli kabisa.
Sio kweli.
Na sisi watu wa kuwasaidia ndugu zetu, mama zetu ni sisi.
Ndio.
Sisi ndio wa kuwasaidia. Usitarajie eti mwanaume yaani aanze kumwaza mamako. Wewe mwenyewe kuwazi. Ukiacha tu kipindi alichokuwa na kutongoza na kukimbiza kimbiza na nini, akisha kuweka mle ndani, anakuachia tu kodi ya nyumba, ya nini mnaita?
Wewe acha. Mapenzi moto moto.
Kodi ya meza.
Naitwa kodi ya meza.
Umpikie, inaitwa kodi ya meza. Anachoweza kuacha ni kodi ya meza ambayo hata haitoshi. Wengine huwa wanawaza, wanapasua kichwa, unakuta kaachiwa 5,000.
Haitoshi hata kidogo.
Bwana anataka akirudi akute kuku imepikwa.
5,000 mbona nyingi?
Ehe, wewe uliachiwa shilingi ngapi shoga yangu?
5,000 nyingi.
Halima, uliachiwa shilingi ngapi?
Madam, 5,000 nyingi.
5,000 nyingi. Haya.
Yaani naweza nikakwambia kiujumla kwamba ushuhuda mimi ambao naweza kutoa, wakati mapenzi yapo moto moto, ulikuwa unaachiwa hata 12,000.
Ushuhuda huu hapa. Ehe. 12,000.
Lakini kuanzia nilipotoka Dodoma nilivyojiweka pale kwamba ngoja, uweza mimi alikuwa anaacha hata 2,000.
Sasa ndio nimerudi, nimekuja kwa mwanaume.
Ndani hamna chochote.
Yaani mapenzi yalivyokuwa moto ni wakati ambao hamjaanza kuishi wote au ndio mwanzoni mwanzoni?
Yaani unajua mimi na yule mwanaume kwetu ipo mila moja ambayo inasema, babangu anasema mwanangu hawezi kuishi bila ndoa. Sijui umenisikia. Kwa hiyo anasema ukimpata mwanaume unabidi useme, kwa sababu hata idhini inatolewa kwenye simu.
Vizuri tu.
Sisi Waislamu idhini inatolewa kwenye simu.
Okay.
Naweza ukamtafuta shahidi, shehe, muoaji na muolewaji.
Kwa hiyo
Idhini ipo kwenye simu, nafunga ndoa.
Okay. Hiyo tayari ni ndoa.
Kwa hiyo ndoa inapita kiurahisi.
Kwa hiyo wewe ulienda kwake moja kwa moja.
Kwa hiyo mimi nilienda kwake, yani mpaka alipomaliza kutoa mahari nilifunga naye ndoa, vichenipati vikapita, kila kitu yani. Yaani mke halali. Na ndio maana nilikuwa naona nipambane mimi na nani?
Ndio ukahamia kwake.
Na mume wangu. Kumbe mume wangu akili hakuna. Kashapeleka kwingine. Na ukute kuna muda nasikia madam, kuna muda akwambia bwana mke wangu naomba unisaidie basi teni.
Jamani, leo hizi story ya leo. Ehe.
Unayo, yani unatoa kwa uharaka, mume wangu hii hapa. Kumbe anaenda ukuta anaenda kumpa mke mwenzako ambaye ana mimba.
10,000.
Nilikuwa na hasira siku hiyo. Yaani siku hiyo nilikuwa na hasira. Alafu sasa yule mwanamke anakwambia
Jamani, na hebu mbona umepita haraka haraka? Wanawake ambao waume zenu wanawaomba hela, anaipeleka kwa nani?
yaani mimi niache. Yaani mimi sio ushuhuda kwamba sio kwamba mshuhuda umeona.
Mke mwenzio mwenye mimba. Jamani nyinyi.
Yaani mimi vyote nilikuwa sifikiri, lakini siku ambayo nilikuja kumuona yule mwanamke ndio nilipogundua. Ina maana siku ambayo alikuwa anasema basi nipe teni ya nauli nimekwama.
Ndio anampelekea.
Ina maana alikuwa anampelekea huyu. Alafu mwanamke anajibu kiurahisi, wewe ushaishiwa. Ndio maana nikakwambia sisi tushakuwa mashangazi. Alisema mimi ni mtoto 2000 nahudumiwa kila kitu.
Huyo dada akakwambia hivyo?
Yaani mimi sikumjibu.
Huyo mke wake wa pili huyo akakwambia
Ndio mke, sio mke anaishi naye. Sio mke, hawala, hawajafunga ndoa.
akakuita mshangazi.
Wewe ni mshangazi.
Da.
Alafu sisi ukiangalia wazazi wengine ambao wanasupport mambo hayo, wakina mama zetu mkwe, sisemei kwa wote, ila mamangu mimi ilifikia hatua nikamwambia mama, kwa nini mimi wazazi wangu tukikosea mume wangu anamweka chini, anamwambia na yuko mbali, lakini wewe mbona kila nikikosea unaniambia usimnyanyase mwanangu, usimbake mwanangu, ondoka.
Wewe mkwe wako. Anakwambia usimbake.
Usimbake mwanangu, ondoka.
Jamani.
Yaani kwa hiyo yani kabisa.
Anakwambia usimbake mwanangu. Kwamba wewe ni mkubwa kuliko kwa huyo kijana.
Yaani mimi mkubwa sana, ananizidi sana.
Anakuzidi.
Kanizidi miaka 7.
Amekuzidi miaka 7. Sasa kwa nini mama yake akasema usimbake mwanangu?
Basi tu ndo wazazi, kuna wazazi wengine ndo walivyo. Yaani mpaka ufikirie babangu mimi ni yule ambaye anapenda sana dini, sio rahisi kukusupport uachike.
Ha.
Lakini siku ambayo nilimwambia babangu mimi naondoka, na maana waga anapenda ushahidi uko wapi, amekupa talaka, maana huwezi kuondoka bila talaka.
Naondoka.
Mimi nilimtumia baba talaka na naondoka. Mwanangu utafanyaje? Nenda kwa dadangu. Nilimwambia mimi sio kuishi kwa dadangu. Mimi naenda kutafuta kazi. Napambana. Pambana mpaka siku ambayo nitakuja kufanikiwa kwa nguvu zangu mwenyewe.
Ya, ndio ukaja hapa.
Ndio.
Halima, karibu. Karibu sana. Jamani, tumecheka lakini sio vitu vya kucheka.
Ni changamoto ambazo wanawake tunakutana nazo kwa sababu tunasukumwa kwenye kuolewa, tunakimbilia wanaume kabla hatujajipanga.
Ni changamoto.
Na wanaume bahati mbaya sana, wanaume wengi akili zao hazipo kwenye hivi vichwa. Viko kwenye vichwa vya wapi? Vya chini. Si unanielewa? Kwa sababu wewe mwenyewe hujiwezi, alafu huyo mwanamke ambaye uliye naye anapambana ili angalau msaidiane, wewe tena unaenda kumtafutia mwanamke mwingine. Wewe unaona hiyo ni akili ya kichwa hichi? Hapana. Kweli baadhi, sio wote, lakini nataka kusema asilimia kubwa ya wanaume. Kwani ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya vichwa vipi? Hivi vya huko. Yaani hawatumii vichwa vya juu ambavyo Mungu amewapa. Wanaenda kutumia, hawana nidhamu, yani hawana. Zipu zimefunguliwa, ziko wazi. Muda wowote, saa yoyote, popote anapita hivi. Sio mnaelewa eh? Kwa hiyo wanawake wanajikuta kwa kweli wameingia kwenye hizi changamoto. Ila mimi nachotaka kusema ni kwamba Halima na wanawake wengine ambao wamepita kwenye changamoto kama ya kwako, hiyo ni sehemu ya kujifunza. Yaani usije ukakata tamaa hata kidogo. Ni sehemu ya kujifunza na kuendelea mbele na maisha.
Ndio.
Hata mimi hapa mnavyoniona, huyu mume wangu ni mume wangu wa tatu. Niliolewa ndoa ya kwanza nikiwa sijajipanga, ndio maana nasisitiza sana hicho kitu. Nilikuwa sijajipanga kwa maana kwamba katika maisha yangu nilikuwa nimeshakuwa na maisha yani najitegemea na kila kitu. Lakini biashara kuna zinapanda zinashuka. Kwa hiyo kipindi kile naolewa ni kipindi ambacho biashara zangu zilikuwa zimefanyaje? Zimeshuka. Nikaona labda shortcut ni kuolewa. Hapana, hakunaga shortcut.
Kabisa.
Sikuenjoy kwa sababu ya msingi iliyonifanya niolewe sio ndoa, ila ilikuwa ni maisha yangu yamefanyaje?
Yamekwama
Yameshuka, ndio nikaenda kuolewa. Haiwezi ikawa ndoa. Matokeo yake sikuwa na furaha. Nikimwangalia hivi naona kama niko na nani, yani sielewi. Kwa sababu sio sababu ya msingi imenifanyaje? Imenipeleka kwenye ile ndoa. Kwa hiyo nilitoka. Lakini niliolewa tena, ndio nimezaa watoto wangu wawili. Lakini mimi nisichokiweza, nasemaga nina wivu kama Mungu. Mungu wetu anasema usiabudu miungu. Nina wivu kwa sababu nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mimi nina wivu kama Mungu. Mimi siwezi kuvumilia mwanaume ambaye anachiti, siwezi. Kwa hiyo kwenye ndoa yangu ya pili nimekaa miaka 10, ni mke na nusu, nina uwezo mkubwa sana wa kusapoti familia yangu, nilisapoti familia yangu vizuri sana. So baadaye nilipogundua mwenzangu ana mahusiano mengine, nikamwambia shughuli yetu inaishia hapa. Kila laheri, endelea na maisha yako, naendelea na maisha mengine. Kwa hiyo baada ya muda namshukuru Mungu ndio nimekutana na huyu mume wangu wa sasa hivi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye maisha. Asante. Ni vitu vya kawaida kwenye maisha.
kabisa kwenye maisha.
Halima, utapata mtu sahihi ambaye utaishi naye kwa furaha. Ndoa ni furaha, ndoa ni upendo.
Amina.
Mtu unapoolewa alafu kwenye ndoa kuanzia mume wako na watu wakwe na watu wengine wanakufanya wewe ujione kama una thamani, hiyo sio ndoa. Haina baraka mbele za Mungu kabisa. Kwa sababu utakuwa na stress, utakuwa huna furaha, na hiyo sio maana ya ndoa.
Kabisa.
Ndoa maana yake uishi kwa furaha, uishi hata kama hamna chakula, hata kama mtakoroga uji wa chumvi, lakini ule wa mahaba kuna amani fulani, yani utaunywa huo uji wa chumvi, umeelewa eh?
Hey, unaunywa vizuri yani kabisa.
Lakini ukipewa hata kama ni kuku lakini ya masimango, unaitwa wewe ndio ushakuwa mshangazi, wewe unambaka mwanangu. Jamani, hata ukipewa kuku itaingia? Haingii, huwezi kula. Kwa hiyo jamani, tunatakiwa sisi tukijitambua, pale ambapo unaona sio riziki, usilazimishe. Usilazimishe na usiogope kuanza upya.
Yani kiukweli kabisa.
Usiogope kabisa, umekuja sehemu sahihi, anza maisha yako upya, Mungu atakubariki, utapata mtaji, utaenda kufanya biashara zako, na hapo ni somo kubwa umepata. Umeona mimi nilivyoelezea nilikopita, maana yake mimi nimechukua yale kama masomo.
Ndio.
Sijachukua eti mtu aniambie, yule kwanza ashaolewa sana, ndio ni mimi.
Yaani hata babangu mimi aliniambia hivyo.
Nimeolewa mimi, hujaolewa wewe.
Aliniambia nilivyomwambia kuhusu kilichonitokea, aliniambia neno hili moja. Akasema sasa akili zimekua. Akakata simu, alishia. Hakuwahi kuniambia kitu chochote kile.
Safi kabisa. Yeah. Kwa hiyo chukua kama somo, chapa lapa. Mtu yoyote anayekwambia sijui mtu mwenyewe ndoa ilimshinda, achana nao.
Ndio.
Hawajui. Watu hawajui watu wanachopitia. Watu wanajua, wana midomo miepesi ya kuwalaumu watu na kuwajaji watu. Yule hawezaki kukaa kwenye ndoa, lakini yeye angepewa hiyo ndoa, sidhani kama angeweza kukaa. Na wale wanaokaa kwenye ndoa za mateso ni umaskini unawaweka.
Wewe acha. Ndoa ni ngumu.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuvumilia ndoa ya mateso kama sio umaskini. Kuna kitu kimemshikilia pale. Mtu unakuta anapigwa.
Ndio.
Anadharauliwa, anadhalilishwa. Mmesikia maneno anayoambiwa? Eti unambaka mwanangu. Wewe unaweza kukaa kwenye ndoa ya namna hiyo na mwanaume mwenyewe hana ushirikiano. Unajua bora ndugu wa mwanaume wawe hawakupendi, wanakusakama, lakini mumeo yuko na wewe. Anakuambia mke wangu mimi ndio nimekuchagua.
Mimi hata hivyo ingekuwa hivyo ningeishi.
Wewe ndio. Si ndio?
Ingekuwa hivyo ningeishi.
Lakini eti mume mwenyewe hakutaki. Ndugu zake nao ndio hivyo.
Hawakutaki.
Mimi hata nikipendwa na ndugu mume anipendi, hiyo ndoa sihitaji. Kwa sababu siolewi na ndugu, naolewa na nani?
Na mume.
Hey. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe umepitia, ni mapito na ni vitu vya kawaida, ni masomo katika maisha.
Ndio.
Kuwa na amani. Yeyote atakayesema neno lolote wewe usisikilize.
Kabisa.
Kaa na Mungu wako, endelea kumwomba Mungu akukutanishe na mtu sahihi ili uweze kuolewa.
Sawa.
Tutaolewa tu, yaani hata msijali. Cha muhimu ni kupata mtu sahihi. Sasa hivi unapoenda kufanya kazi, kitu ninachowaambia wanawake, usiende pale ukikutana na mwanaume mshenzi. Kuna wanaume washenzi ambaye kila dada wa kazi anayekuja anataka amjaribu, anataka muingilie. Wewe ukiingia kwenye huo mtego unajiharibia future yako. Hicho lazima niwaambie. Unajiharibia. Kumbuka baraka zako wewe ndio unazifungua au unazifunga. Tuliambiwa tumepewa funguo za mbinguni, si ndio? Lolote utakalolifunga linafungwa, likifunguliwa. Sasa msifikiri ni maneno, ni matendo yako unayoyafanya. Ukifanya matendo ya haki unafungua milango, unafungua baraka. Ukienda kufanya jambo ambalo sio, ambalo wewe jiulize, mimi je, ningependa kufanyiwa hivi? Umeenda ukakutana na baba mwenye nyumba kicheche, anakukonyeza na kutaka. Wewe jiulize, hivi mke wake atajisikiaje akisikia mimi nimelala na huyu mwanaume?
Wewe acha tu.
Si hatapenda, wewe ungependa?
Hata huwezi kuwa na amani.
Huwezi kuwa na amani. Kwa hiyo usichopenda kufanyiwa
Usifanyie
hiyo ndio kanuni ya maisha. Ukiishi hivyo, ukajitunza, ukaenda sehemu kwa heshima, ukasema jamani, hapa nimefuata kazi, sio vitu vingine. Maana yake ni kwamba wewe unatengeneza barabara nzuri ya mafanikio, ili usiwe unajikwaa mara kwa mara, kwa sababu vitu vingine tunavipata kwa sababu ya adhabu ambazo tunapata kutokana na matokeo ya matendo tunayoyatenda. Sasa ukitaka kufanikiwa, tenda matendo mema, tenda matendo ya haki, Mungu atakufungulia milango.
Amina.
Hilo tu ndio kikubwa ambalo naweza kumaliza nalo. Sawa dada Halima, karibu sana.
Kabisa. Asante sana mama.
Asante sana kwa kushare story yako, imetufundisha na nina imani kuna wadada wengi ambao umewa encourage kwamba inawezekana kuanza upya na maisha yakasonga.
Sawa. Ndio.
Yeah, karibu sana.